Unajua, zoea ku exercise maneno ya imani, kwa sababu sehemu moja hapo ambayo itakusaidia kuona utendaji wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako ni kujizoeza maneno ya imani. Speak faith. Daktari akikwambia huu ugonjwa sidhani kama utakufikisha mahali, sidhani kama utatoka hapa ukiwa mzima, mwambie, don't worry doctor, I will be okay. Daktari alikuwa sawa na wewe pia uko sawa, wote mko sawa. Yuko sawa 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 na udaktari wake, lakini uko sawa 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 na elimu ulionayo juu ya Mungu. Haupingani naye, unaonyesha ya kwamba una kingine unachokijua zaidi ya diagnosis. Sema neno tu. Yesu kama alikuwa anaweza kusema neno likafika kwa mtu ambaye hajaongea naye akapona, ina maana anaweza kusimama kwa ajili ya ndugu yangu ambaye ni mgonjwa, maneno yale ambayo nitasikia nikiambiwa yataenda yatamponya na atapona bila kujua kwamba ameponywa na nani. Tunapotamka maneno ya uponyaji, ndugu zetu walio vitandani watanyanyuka, wagonjwa wa aina mbalimbali watanyanyuka. Haleluya! Wale ambao hatuwezi kuwafikia na kuwaponya watapona. Kuna watu misiba yao na madhaifu yao yataisha bila kukuona macho, anakuja kukuona baadaye, wewe ndio ulioniombea mwaka fulani. Kwa sababu uponyaji ni halisi. Kwa sababu uponyaji ni halisi. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alitenda kazi akiwa Yerusalemu, alitenda kazi kwenye Matendo ya Mitume, anatenda kazi ndani yetu hata sasa.